Masmuma, nyama za wanawazuoni zimetiwa sumu, nyama za wanawazuoni haziliki. Man shammaha marid, atakayezinusa nyama za ulama ataugua. Wa man akalaha mat, na atakayezila nyama za wanawazuoni atakufa. Maneno ya Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Na mfano wa maneno haya akasema al-Imam al-Hafidh Ibn Asakir rahimahullah ta'ala kwamba man atlaqa lisanahu fil ulama bithalb ibtalahu Allah azza wa jalla bimauti alqalb qabla mautihi. Anasema Ibn Asakir, yeyote ambaye atauachilia ulimi wake ukawa unawataja wanawazuoni kwa ubaya, atakayeuachilia ulimi wake uwataje wanawazuoni kwa ubaya, basi mtu huyo Allahu tabaraka wa taala atamtahini, atampa mtihani, atampa balaa la kuuua moyo wake kabla ya kufa kwake. Utakufa moyo kabla ya kufa yeye, kwa kuwa amevuka mstari mwekundu, tajawaza al-khatt al-ahmar. Kisha akastadili na aya ya Allah katika sura An-Nur. Allah anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale ambao wanakhalif amri za Mtume sallallahu alayhi wasallama, an tusibahum fitna, wasije wakapatwa na fitna. Fitna katika mioyo yao. Allah huwafitini katika mioyo yao, huwatia ukafiri katika mioyo, huwatia unafiki katika mioyo, huwatia azaighu wadhalal katika mioyo yao. Ndipo akasema al-Imam Ibn Asakir, anayefanya haya kwa ahlul ilm, Allah tabaraka wa taala atampa mtihani wa kuua moyo wake kwa unafiq wal kufr wazandaqa والضلال والزيغ والعياذ بالله. Kwa hiyo kadhalika afahamu yule ambaye anamzungumza vibaya alim min ulamai almuslimin, ambaye wamemkubali wanawazuoni juu ya ubora wake na kheri zake, juu ya usimamizi wake kuisimamia sharia, juu ya ikhlas aliyokuwa nayo kwa ajili ya Allah, akamzungumza vibaya huyo alim kwa msukumo wa chuki, basi aelewe ya kwamba yatamsibu haya, yatampata haya, kwa kuwa amemkhalifu Rasul alayhi salatu wassalam aliyesema katika hadith, laysa minna man lam yujilla kabirana wa lam yarham saghirana wa lam ya'rif li'alimina haqqah. Si katika sisi yule ambaye hatomheshimu mkubwa wetu, si katika sisi yule ambaye hatomhurumia mdogo wetu, si katika sisi yule ambaye hajui thamani na ubora wa mwanawazuoni wetu, si katika sisi mtu huyo. Anasema Rasuli alayhi salatu wassalam. Hafahamu au ajifanya hafahamu. Kufahamu kwamba huyu ni alim anafahamu, ajifanya kwamba hafahamu. Kama wewe Uthmani madhalim sio maalim, kama wewe Uthmani madhalim hufahamu fadla za al-Imam al-Albani rahimahullah, wamefahamu manzila yake ahlul ilmi al-kibar. Man anta, wamefahamu daraja zake wanawazuoni wakuu. Wamesema wanawazuoni wa al-lajnatu daima wakimzungumza al-Allama al-Albani, ar-rajulu ma'rufun ladaina bil-ilmi wal-fadli was-sunna wa khidmatiha. Huyu bwana ma'rufun ladaina, atambulikana mbele zetu sisi bil-ilmi wal-fadli, kwamba ana ilmu na kwamba ana fadhila na kwamba anasimamia sunna Na anazihudumia sunna wa taayidi madhhabi ahli sunnati wal jamaa, na kwamba anaunga mkono madhhabu ya ahli sunnati wal jamaa fi tahdhiri min at-ta'assub wat-taqlid al-a'ma, katika kutahadharisha masala ya ubaguzi, taasubi za kimadhehebu na tariqa na mengineyo. Anapiga vita masala hayo huyu, fi tahdhiri min at-ta'assub wat-taqlid al-a'ma, na uigaji wa kuiga upofu upofu. Huyu bwana anaeleweka kwetu katika haya. Humjui wewe? Wamemjua al-lajnatu daima. Humjui wewe? Amejuliwa na al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akisema arju iblagha salam liman hawlakum min khawas al-mashayikh wal ikhwan, nataraji mtanifikishia salamu kwa wale ambao huishi na nyinyi huko katika mashehe na ndugu, wa akhusu minhum, na namtaja kwa umaalumu wake fadilata akhina wa ahbabina, namtaja kwa umaalumu ndugu yetu mwenye fadhila, ndugu yetu katika vipenzi wetu tunayempenda fillah, Al-Sheikh Al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Haya maneno ya Al-Allama Ibn Baz, namtaja bil khusus, akamwita Al-Sheikh, akampa wasfu Al-Allama, Al-Allama, gogo aliyesoma akabobea, Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Msalimieni hao. Ametambulikana na Al-Allama Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, aliyesema hakuna chini ya kivuli cha mbingu hii, hakuna chini ya kivuli cha mbingu hii mjuzi anayezijua sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kama Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Huyu wamzungumza vibaya, huyu wamkejeli, huyu wamtia dosari kwamba kaokota kasha, huyu wakitaja kwa kubeza kitabu ambacho wewe watakikana na mfano wako umhimidi Sheikh na umshukuru Sheikh na umwombee rahma Sheikh. Kitab Sifatu Salati Nabii, sifa ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia takbira mpaka salamu, kaannaka taraha, kana kwamba unaiona. Kuna lipi baya amelitaja kwenye kile kitabu? Kuna lipi kosa ameandika kwenye kile kitabu? Ni kutubainishia kwamba masahaba wamesimulia sifa ya sala ya mtume wetu, hili ni baya? Au kutuambia kwamba rukuu ya mtume wetu alipokuwa akirukuu alikuwa akishika vyema magoti yake akiwa ameachanisha vidole vya mikono yake, ukiwa mgongo wake umenyooka vyema kiasi kwamba akija mtu akamwaga maji juu ya mgongo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi ulivyonyooka maji yale hayadondoki wala hayaanguki. Hili ni baya amelifanya Sheikh, ni baya hili ambalo amelifanya Sheikh, mpaka ukitaja kitabu Sifatu Salati Nabii kwa wajihi wa kebehi unawataani ahlul ilm, na ukiwataani ahlul ilm umetaani ilmu waliokuja nayo. Ukitaani ilmu waliokuja nayo umemtaani mtume mwenye ilmu yake alayhi salatu wassalam. Ndipo pale wakasema baadhi ahlul ilm, atakayewakebehi ahlul ilm kwa ilmu waliokuwa nayo, hiyo ni riddatun mustaqilla, ni ridda yenye kutosha kumtoa katika Uislamu, wal iyadhu billah. Hawa wakitajwa kwa mema yao, tudhkar fatushkar, tudhkaru fatushkar, hutajwa hushukuriwa na huhimidiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul ilm analingania kuna kwa kheri, anakubainishia sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam Ikiwa imekuja hadithi ameitaja al-Imam Ahmad katika Musnad na ameitaja al-Imam Ibn Hibban kutoka kwa Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza asitukanwe jogoo, li'annahu yad'u ila salah, kwa sababu jogoo anawaamsha watu waende kuswali. Asitukanwe jogoo. Jogoo ana heri zake, anawalingania watu wakaswali. Ikiwa jogoo haramu kumtukana, jogoo haramu kumtukana, vipi umkebehi anayewafundisha watu sifa ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Atubu kwa Allah taubatan nasuha, atubu kwa Allah tauba ya kweli. Na haya aliyoyafanya yeye si wa kwanza katika wao, wametanguliwa au ametanguliwa na mithili yake na maelfu. Na hili alishaliona Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi. Ndio maana mkaambiwa kwamba wanawazuoni wana macho ya kuona kule, hawana macho ya kuona hapa. Alipoandika kitabu Sifatu Salati Nabii, katika utangulizi wake alisema, thumma inni wada'tu hadha almanhaj li nafsi, kisha mimi nimejiwekea mfumo huu kwa nafsi yangu, mfumo wa kushikamana na hadithi zilizoswihi tu, mfumo wa kushikamana na hadithi zilizoswihi peke yake, anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala. Na akasema naelewa na nafahamu kwamba wako watu, watakuja watu hawatoridhishwa na hali hii, hili halitoridhiwa na watu au na makundi na madhehebu, bali baadhi yao au wengi katika wao watanitupia mishale ya lawama juu ya haya niliyoyaandika, lakini mimi sijali, kwa sababu nafahamu kwamba irdaa an-nas ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu wote ni kilele ambacho hakifikiwi. Mimi naelewa kwamba irdaa an-nas ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu wote. Yani niandike hiki kitabu nimridhishe Shafi'i, nimridhishe Hanafi, nimridhishe Maliki, nimridhishe Hanbali, niwaridhishe Masufi, nimridhishe Ash'ari. Ghayatun la tudrak, ni kilele kisichofikiwa. Kama ambavyo nafahamu man arda an-nasa bi sakhati llahi wakalahu Allahu ila an-nas, yeyote ambaye atakuwa ana kazi ya kuwaridhisha watu lakini kwenye jambo la kumchukiza Allah, atakayefanya hayo basi Allah atamtelekeza, atamwacha kwa hao hao watu, watakuja kumfanya na kumfanya na kumfanya, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaandika beti ya mshairi akasema kujizungumzia hali yake kwa yale aliyoyafanya kwenye kile kitabu, walastu binajin min maqalati ta'inin walau kuntu fi gharin ala jabalin wa'ar waman dha alladhi yanju minan nasi salima walau ghaba anhum baina khafiyatay nasrin. Anasema sitonusurika mimi, sitookoka kutokamana na twani ya mtu atakayenitwani, atakayenizungumza vibaya, sitonusurika na hilo. Walau kuntu fi gharin ala jabalin wa'ar, hata kama nitakuwa ndani ya pango, hata kama nitakuwa ndani ya pango lililopo juu ya jabali ambalo halifikiki hilo jabali kwa hali ya usahali, hata nikiwa huko sitosalimika. Waman dha alladhi yanju minan nasi, waman dha alladhi yanju minan nasi salima, na ni nani katika watu ambaye atasalimika na watu, abaki salama, hasemwi, hazungumzi vibaya? Angelikuwepo angelikuwa Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Bali ikiwa Allah muumba wa mbingu na ardhi, aliyewaumba wanadamu akawaruzuku, akawapa siha, akawapa alafia, hakusalimika. Wakamtuhumu Mola wao kwamba ittakhadha arrahman walada, ana mtoto. Wayajaluna lillahi ma yakrahun, yale mabaya wasioyapenda makafiri wa Makka katika watoto wa kike wanamnasibishia Mola wao kwamba malaika ni mabinti zake. Hakusalimika Allah, hakusalimika Rasul alayhi salatu wassalam.
Vipi utasalimika al-Allama al-Albani rahimakallah? Utasalimikaje na watu kama hawa wanaofuata hawa nafsi, matamanio ya nafsi zao, wanaofuata hudhur za kilimwengu, wanaofuata wingi wa watu, kuwaridhisha watu hata katika yale yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala? Sigeni kwake hili Uthman Madhalim, kwa kuwa katika mishale iliyorushwa na Sheikh imempata. Sheikh alikuwa akiwapinga makusas wanaosimama na kutoa visa asubuhi jioni, visa. Hawasomeshi watu tauhid, hawasomeshi watu akida yao, hawasomeshi watu Uislamu wao sahihi. Ni visa asubuhi, mchana, jioni, bali visa vya kutunga, visa vya uongo, visa vya kuwakadhibisha masahaba, bali na kuwakufurisha masahaba kina Thalaba bin Hatib al-Ansari na wengineo katika visa walivyokuwa wakivitoa. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, kuwaheshimu ahlul ilm ni miongoni mwa kutekeleza maagizo ya Allah. Wa man yu'azzim sha'air Allah, miongoni mwa shaira za dini ya Uislamu ni ahlul ilmi, wana wazuoni wetu wa Kiislamu watajwa kwa wema, wanaombewa dua. Naam, ni wanadamu, wanapatia na wanakosea, wanapatia na wanakosea. Kama kakosea al-Allama al-Albani, basi si wa kwanza. Amekosea al-Imam Shafi'i rahimahullah, amekosea al-Imam Malik rahimahullah, amekosea al-Imam Ahmad rahimahullah. Amekataa Allah kuikusanya haki kwa mtu mmoja kwamba ajua kila kitu, hakosei isipokuwa mitume na manabii. Asiyekuwa mtume, asiyekuwa nabii, kulluna daurul khata, wote wanakosea, wote wanakosea, lakini uangaliwe makosa yake na upatiaji wake. Toa kosa Uthman Maalim katika kitabu Sifatu Salati Nabii, toa kosa Uthman Madhalim katika kitabu Silsila al-Ahadith as-Sahiha wa Dhaifa, toa kosa. Huyu ni alim, kana alima mujtahida mutafannina, alikuwa ni alim aliyefikia daraja la ijtihad, mutafannina, aliyejaa fani mbalimbali. Ameandika katika aqida, ameandika katika hadith, ameandika katika fiqh. Kiko wapi kitabu chako kwenye fiqh? Kiko wapi kitabu chako kwenye aqida? Kiko wapi kitabu chako kwenye hadith?